Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Ali, karibu kwenye mahojiano yangu na Irene Kisisa Rodriguez, mchezaji wa Yanga Princess, lakini pia mchezaji anayeunda kikosi cha timu taifa ya Tanzania kwa maana ya Twiga Stars na Serengeti Girls. Tuko naye hapa, tutapiga naye story kutueleza kile ambacho anakiona kwenye tathmini na mbio za ubingwa kuhusiana na timu yao ya Yanga Africa, Yanga Princess. Irene, mambo?
Fresh.
Uko vizuri?
Yes, niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hongereni kwa kuweza kufanikiwa kupata alama tatu katika mchezo wa leo.
Asante.
Wewe ukiwa kama mchezaji mwandamizi kwenye kikosi cha Yanga Princess, malengo yenu kama timu wapi ambapo mnajiona mkikaa kama wachezaji mnazungumza nini?
Sisi kama wachezaji tunazungumza kupambana mpaka mwisho. Malengo yetu yalikuwa ni kuwania ubingwa, japo mpaka sasa hivi hatupo kwenye nafasi nzuri, lakini bado hatujakata tamaa, kila kitu kwenye mpira kinawezekana. Kwa hiyo tunaamini tutapambana, hata kama hatutakuwa ile bingwa, lakini tutakuwa kwenye nafasi ambayo bado hatutashusha hadhi ya sisi hapa wachezaji.
Ile morali ya kupambana au mnaosema mkikaa kambini inatoka kwenye mioyo kabisa wachezaji kwa namna unavyowatizama?
Siwezi kuingia katika kila moyo wa mtu, lakini kwa ninavyoona inatoka kwenye moyo. So kama tukikaa tukijiorganize, jamani, kesho tunahitaji pointi tatu muhimu, haijalishi tutapata magoli mangapi na kila mtu ana afiki, kwa nahisi inatoka moyoni.
Ni mechi gani ambayo mnaijutia mnahisi kama imewashikisha hivi kwenye mbio zenu?
Mechi na Mkwawa, I think tulidraw tukiwa ugenini, yani mechi ambayo ilituharibu kisaikolojia, then tukaja mechi nyingine tena tukapoteza, ikawa bado wachezaji hatukurudi mchezoni, lakini ni mpira, kila timu inajiandaa. Kwa walitumia mistake zetu wakaweza kutuwini. Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ila sisi tulishafunika hilo, tunajiandaa, tuna michezo inayofuata.
Sikiaje baada ya kupata sare kwenye dabi ya Kariakoo ikiwa ni mara mbili hii historia inajirudia, mkiwa mmegawana alama, nyinyi kama wachezaji wa Yanga Princess, nini ambacho mjisikia licha kuwa wengi wanatafsiri ni wateja mbele ya Simba?
Kwetu sisi ni football. Kwenye mpira kila kitu kinawezekana. Kwa hiyo kudraw kwetu na Simba sio kwamba eti ni kitu cha kustaajabisha, ni kitu cha kawaida, kwa sababu ninavyokumbuka mara ya mwisho sisi tuliwafunga. Kwa mechi zilizofuata tumedraw. Kwa kwenye mpira ni jambo la kawaida. Kwa hiyo sidhani kama ilitufanya tujisikie raha sana. Sisi tumaini letu tulikopo ni kushinda, ila tukapata draw. Kwa hiyo tulimshukuru Mungu kwa kupata pointi moja, lakini nia yetu ilikuwa ni ushindi.
Mnadhani mnaelekea kuifuta zile namba za uteja?
Inawezekana kama tuliweza kuwafunga na tukaja tukadraw. Kwa kila kitu kwenye mpira kinawezekana. Ni sisi tu kujiandaa, kuweka dhamira kama tunataka kupambana, kila kitu kinawezekana.
Ni muda mrefu tokea Yanga Princess pande ligi kuu hamjachukua ubingwa na mna hamu kubwa ya kutaka kuchukua ubingwa. Wachezaji wa kigeni wanavyokuja kwenye timu yenu, nini huwa mnawaambia kuhusiana na hicho ambacho mnacho?
Kwanza tunawaambia ligi yetu ni ngumu, kila timu ina ushindani. Katika ligi ya Tanzania kila timu unayokutana nayo ina ushindani. Ndio maana hawawezi kushangaa eti tumefungwa na Siasia, kwa sababu tulishawaambia kwamba kila timu unayokutana nayo ina ushindani, hasa kwenye timu kama Yanga. Kila mtu akitaka kukutana na Yanga anaingia akiwa ile ni timu kubwa, tunataka kupambana, tunataka kuwafunga. Kwa hiyo tuliwaambia kwanza tujiandae kwamba sisi nia yetu ni kupata ubingwa na kushinda kila mechi, na sio kuingia uwanjani kuindavia labda ile ni timu ndogo, oh hii ni nini. So tuliwaambia kwamba ligi ya Tanzania ni ngumu, kila mtu ajiandae kwamba kila timu tunayokutana nayo ni ngumu, na chochote kwenye mpira kinaweza kutokea kwa kila timu tunayokutana nayo.
Mashabiki wanaamini wao timu ikifungwa ndo wanaumia zaidi kuliko mtu yoyote. Nataka tueleze, mkifungwa mnaongea lugha gani mkiwa mpo camp?
Nahisi tunaumia sana za kuliko mashabiki, ila ni venye wao wanahisi kwa sababu si ndo tulicheza hatumii, lakini tunaumia kwa sababu tunahisi tunapopoteza lile lengo letu linakuwa limepotea. Kwa nipende tu kuambia hala sisi tunaumia, tunaumia tena sana.
Yupi kocha wako ambaye unahisi ni kocha bora tokea kwa Yanga Princess kipindi hiki cha karibuni?
For me kocha yeyote ni bora. Yes, as long as anaingia, anafundisha, anamuelewa, tunafanya kazi. So kocha yeyote ninayepangiwa kuwa naye huwa namuaccept kwa sababu alikuja anajua yule ni dhaifu lake ni yule dhaifu lake ni ile. Kwa hiyo makocha wote ni bora kwangu mimi ambaye atakuwa kwa kipindi hicho.
Inauma kwa namna moja ama nyingine anapokuja mchezaji wa kigeni akiwa anapewa nafasi kubwa, hata kama hajaonekana akicheza, lakini anapewa nafasi kubwa kuingia kwenye kikosi.
Katika sijakuelewa.
Wakati usajili ukifanyika, anaposajiliwa mchezaji wa kigeni kutokea taifa la nje ya Tanzania, huwa tunamuingiza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, hata kama watu hawajamuona, ni mashabiki watasema tu pale toa Kisisa pale, Kisisa sasa hivi acheza, atacheza fulani, atacheza fulani, atacheza fulani. Unadhani ni sawa
For me siwezi kuzungumzia hilo kwa sababu hiyo ni game plan ya mwalimu au game plan ya mtu anayeona. So kama mwalimu amekuja akamwamini akacheza.
kwa mashabiki sasa?
Sasa ushabiki hajui mchezaji anafanya nini mazoezini, hajui watu wanaishije, hajui. Kwa hiyo yeye akija akikuta kama kocha ameaccept fulani aanze, hatakiwi kuweka doubt kwa sababu kocha yule ndo anajua labda mimi nikimpanga huyu atanifavor hichi, nikimpanga huyu atanifavor hichi. Mpaka hapo ambao labda atahisi kwa wakati huu hichi akistahili anastahili huyu. Kwa hiyo ni mpira. Kwa hiyo hata kama akija mbona kuna timu nyingine ma professional wapo na hawachezi. Kwa hiyo nahisi ni game plan tu za walimu, za viongozi wetu, benchi la ufundi hivyo.
Bora yupi golikipa wako bora, yupi striker wako bora, yupi beki wako bora?
Kwa timu zote za Tanzania ya wanawake.
Yes.
Oh.
Tuanze kwa mlinda mlango.
Sawa, kweli sijui. Nisiseme uongo sababu kwa msimu huu sijafuatilia sana kufuatilia mechi za timu. Kwa mimi naweza nikasema goalkeeper wangu ndio goalkeeper bora.
Sawa basi.
Yes.
Husna Zuberi, Gelwayona, Caroline yule wa Fountain, yupi kipa bora?
Kwa hao ulionitajia.
Husna Zuberi, Yanga Princess, Gelwa, Simba Queen.
Husna. Yes, Husna Zuberi. Husna Zuberi Yanga Princess.
Husna Zuberi.
Yes.
Daniela Ngoi, defender ya Simba Queen. Krista Bahela, Fountain Gate.
Usiende kote, Lucia Mrema.
Lucy Mrema, beki wako bora.
Yes.
Irene Kisisa Rodriguez, midfield. Joele, Vivian Caroline, Simba Queen. Lakini pia Amina Ali Bilali.
Sasa hapo umechanganya mafaili, umechanganya holding na attacking. Sasa nielewe hivi. Au mmoja anastiki kwa Amina.
Wewe wapi midfield yako? Kwa nini?
Kwa sababu ni midfield bora. Bora kipewe, kwani usipewe? Naweza nikawa ni midfield mzuri lakini na appreciate kuna kitu amenizidi yo. So ni midfield.
Janet Shikangwa, Genesis Shikangwa, Simba Queen, Wogu Chioma, Yanga Princess, Sensia Fountain Gate.
Cynthia. Cynthia Fountain Gate. Yes.
Ndo mshambuliaji wako bora.
Sirka bora, yeah. Kiukweli ushindani ni mkubwa sana kama unavyoona. Kuna vitu ambavyo vimetokea ambavyo hakuna mtu ali expect labda hii kitu kinaweza kika happen kwa msimu huu, lakini kimetokea. Kwa hiyo kiukweli ushindani ni mkubwa sana. Kila timu inaingia ikiwa ina dhamira yake kwamba tunahitaji tufike sehemu fulani. Kila timu inakuja inapambana, kila timu iko tofauti na misimu ya nyuma ambayo tulikuwa tumeiona. Kwa hiyo ushindani ni mkubwa sana.
Nadhani mna deni kwa Yanga ya mashabiki wa Yanga Princess kama mtakosa ubingwa.
Yes, kwa kiasi fulani tuna deni kwa sababu timu ilifanya usajili mkubwa wakitegemea kwamba kutakuwa kuna mabadiliko makubwa, lakini mpaka sasa hivi tumewa disappoint kwa kiasi fulani. Lakini napenda kuambia kwamba football ni mchezo wa makosa, ni mchezo wa kujifunza kila siku. Kwa hiyo na sisi tunazidi kujifunza. Leo tumekosea, naamini kesho tutafanya vizuri.
Mwambie neno moja mashabiki wako na wa timu yako.
Mashabiki wangu. Napenda kuambia mashabiki wa Yanga wasitukatie tamaa. Football ndivyo ilivyo. Tutapambana kadri inavyowezekana. Tutajipanga vizuri, hatuta disappoint tena, na tunajitahidi kadri tuwezavyo ili kuweza kufika nafasi ambayo at least hatutakuwa tuna disappoint sana. Na kwa mashabiki zangu naambia nawapenda sana, bado nipo pamoja nao na nitazidi kupambana wanione yule ambaye walitarajia niwe. Haitajalisha kwamba nitapata nafasi au nitaingia dakika ngapi, lakini naamini nitakapoingia nitafanya kitu ambacho wao wataamini nipo, ila ni game plan ya mwalimu.
Nywele hazikuzingui uwanjani.
Hapana, nywele ya kucheza mpira, mguu ndo unacheza mpira.
Hebu sogeza mbele wazione. Ingizo.
Yes. Napenda.
Bwana Irene, niseme asante kwa timu yako.
Asante.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.